Nataka kidogo hapa ni wanukulie mtu ambaye alionekana kwa maana kwamba ni bingwa, alionekana kwa maana kwamba ni mtu hodari sana. Anasema waqad qala al-aminu al-aam as-sabiq li umam al-muttahida Kofi Annan. Sasa huyu ni katibu mkuu aliyepita wa Umoja wa Mataifa ambaye huyu ni Kofi Annan. Sasa katika kauli zake katika mkutano wake alisema kaulu Ali bin Abi Talib, alinukuu kauli ya Ali bin Abi Talib, alinukuu kauli akisema, alisema pale, akasema kauli yake aliposema ya malika inna an-nasa imma akhun laka fi din au nadhiran laka fil khalq. Tafsiri yake ni nini? Kwa sababu ya uweledi wake na namna alivyosoma. Yani bado hapa hatujamaliza, kwa sababu tukimzungumzia Ali bin Abi Talib katika uwanja wa elimu, wale walikuwa usimchokoze kwenye mambo ya nahau. Wanasema huyo alikuwa hana muda wa siasa, bali tutakuja kumwangalia katika upande wa maboresho aliyoyafanya miradi, kwa sababu alijikita zaidi kwenye elimu, na ndiyo maana hata wakati alipokuja kukamata uongozi alijikita sana katika kufungua miradi ya elimu. Kwa watu wasibeze miradi ya elimu, yani alijikita zaidi mpaka hizo madrasat za nahau. Yeye ndiye ambaye kwa kweli wale waliosoma walikuja wakaboresha kupitia yeye. Yani hii elimu ya balagha alikuwa ni mweledi mno katika elimu ya balagha, katika lugha, bali zaidi yani alikuwa huwezi ukamgia katika somo la hesabu. Katika somo la hesabu ilikuwa si wa kuchezea huyu mtu. Unaambiwa kwa maana kwamba ilikuwa ni rahisi kweli kweli kuweza kupata hesabu ya kitu hapo hapo. Ni elimu. Alitanua wigo katika swala zima la mambo ya elimu. Kwa vile hili ni jambo muhimu sana. Sasa inawezekana vile vile, wapenzi wasikilizaji, tunapozungumzia swala zima la elimu na tukaja tukaangalia labda useme ndani ya nchi yetu, kwa maana kwamba namna gani kiongozi wetu anajikita katika swala zima la kusimamia mashule, mazingira mazuri ya elimu, wewe unakuja huku moja kwa moja unaliona kwamba ni swala ambalo halimo kabisa katika dini. Bali sio hivyo, ni elimu. Hakuna mradi wa kwanza uliosimama katika mgongo wa ardhi ni mradi wa elimu. Mashru'ul awwal, wanakuambia al-mashru'ul awwal uqima ala dhahri al-ardh. Project ya kwanza iliyosimama katika mgongo wa ardhi ni project ya elimu. Na historia kila mtu anayejua, labda tuipuze. Project ya kwanza kuanzia kwa Adam alayhi salam, ni project gani iliyokuja pale? Ni project ya elimu. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Project ile pale ni education, ni elimu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuambiwa swali, hakuambiwa toa zaka, bali tayari alipelekwa moja kwa moja mpaka kwenye ile skuli ambayo ni lile pango, akapelekewa na mwalimu. Alichoambiwa ni nini? Iqra. Hile ndiyo project ya elimu. Kwa vile siku zote ukitaka kwenda katika maendeleo, hata ndani ya familia, ili labda tulizungumze, ili upate maendeleo ya watoto waekeze kwenye elimu, na ili nchi iweze kupata maendeleo, watu lazima tuamini kwamba elimu ndiyo jambo la muhimu sana. Wewe nichukue mtu mlishe kila siku ndani ya miaka mitatu, wewe ni binadamu utaondoka, atamlisha nani baadaye? Lakini ukishamwekea misingi mizuri ya elimu, ukamwekea mazingira mazuri ya kusomea, ina maana tayari kushapambana na umasikini. Kwa vile huyu tunapata faida kwa nani? Kwa Ali bin Abi Talib. Mpaka wanakuja watu ambao si Waislamu lakini wameshika nyadhifa mbalimbali, wanakuja kumkochi yeye. Na miongoni mwao ni huyu hapa Aminul Am, ni katibu mkuu huyu ambaye alishakutangulia wa Umoja wa Mataifa. Bwana sema tu kwamba ewe mfalme, inna nasa, hakika ya watu, imma akhul laka fi din, anaweza ikawa mtu ni ndugu yako tu katika dini, au nadhira laka fil khalq, au akawa ni mwenzako tu katika kuumbwa. Yani wewe umeishi katika maisha, umemuona mtu mwenzako ni Muislamu, akhul laka fi din, huyu ni ndugu yako katika dini. Lakini inawezekana pengine mtu huyu ukamkuta akawa nadhira lak, akawa ni mwenzako, kwa sababu sisi udugu wetu fi ruh, ni kiroho, ambapo baba yetu sote ni Adamu alayhi salam. Lakini kuna udugu ambao vile vile wa ardhi, kuna udugu wa kinchi. Sote tuko katika nchi moja, awe hivi awe yule, lakini sote sisi tunasema. Halafu kuna al-ukhuwatu fi din, halafu kuna udugu ambao ni wa kidini. Innamal muslimuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu.
Halafu sasa kuna ule udugu ambao ni wa kinasab, ni wa kiukoo. Kwa vile maneno haya ni maneno adhimu, hayawezi yakatoka maneno haya isipokuwa yatatoka kwa yule mtu ambaye amesoma. Na miongoni mwa watu ambao binafsi walipiga hatua katika suala zima la elimu, basi ni huu sahabiyul jalil ambaye ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ambaye tumekuja tunazungumzia sahaba huyu ili iwe ni nuru, iwe ile ni tochi na mwangaza wa kuweza kututoa sisi katika kiza na kutupeleka katika mwangaza. Basi mwisho akasema maneno haya leo yasema huyu, yanatakikana maneno haya yawekwe katika munadhamat. Yani yawekwe katika munadhamat, maanake yawekwe maneno haya katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo makafiri wanakuja kumkubali huyu na wanasema kwamba tuko tayari maneno haya yawekwe katika taasisi mbalimbali, iwe yanafanyiwa kazi, bali maneno haya vile vile yawe yanawekwa katika kila nyumba ili watu wajue namna ya kuishi.